Upande wetu sisi jeshi la polisi hatujazubaa tukiacha tu watu waongezeke tu bila kuchukua hatua zozote. Nichukue nafasi hii kuwaambia kwamba leo hii tunapoongea, kituo cha polisi cha Kisesa ambacho zamani kilikuwa kinaitwa kituo kidogo, kilikuwa ni police outpost, lakini tangu mwezi uliopita kituo hiki kimepandishwa daraja. Sasa hivi inaitwa Kisesa Police Station, sio Kisesa Police Outpost, ni Kisesa Police Station. Ina maana ukitoa taarifa yako hapa Kisesa, ina uwezo wa kufunguliwa kwenye vitabu. Hiyo taarifa yako ina uwezo wa kuchunguzwa na askari wa CID, ina uwezo wa kuchunguzwa na askari wa dawati, ina uwezo wa kushughulikiwa na idara zote ndani ya jeshi la polisi hapo, na ndio maana kituo hicho kimeweza kupandishwa hadhi. Kituo chenu hiki ameona inafaa apangiwe mkuu wa kituo cha polisi ambaye ni gazetted officer, yaani ni afisa mwenye cheo cha nyota 3 kwenda juu, ni afisa mkubwa wa jeshi la polisi ambaye anakuwa ameteuliwa na mkuu wa jeshi la polisi mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia kesho hapa asubuhi, imekuwa bahati mbaya tu kwa sababu ya mambo ya uhamisho na nini, leo ilikuwa nije naye hapa, ilikuwa nije naye nimtambulishe. Mtakuwa naye hapa akisimamia shughuli za ulinzi na usalama wa watu na mali zao katika eneo hili la Kisesa. Hapo zamani kabla huyo ofisa hajateuliwa, ilikuwa ni mimi kamanda wa polisi wa mkoa nateua inspekta mmoja anakuja kukaa hapa, au OCD analeta anakaa hapa. Sasa hivi mkuu wa jeshi la polisi mwenyewe kaleta uteuzi, utakuwa na afisa. Hiyo yote ni kutambua umuhimu wa eneo hili la Kisesa. Ndugu zangu, hongereni. Pamoja na hayo, jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza kwa kutambua eneo hili la Kisesa kuwa ni eneo nyeti, jeshi la polisi tumeshaanza kutafutiwa magari. Mkoa wa Mwanza ni mojawapo kati ya mikoa ambayo itanufaika na mpango wa kupata magari. Magari yakitolewa eneo hili la Kisesa, mkuu wa jeshi la polisi ameshaliangazia, tumeshamwandikia taarifa za kutosha. Eneo hili la Kisesa tujipange kupata magari mengine tena. Hapa lazima tutapata faida ya kupata gari jingine jipya kwa ajili ya kusaidia shughuli za doria, kuwafikia wananchi mbalimbali na kutatua changamoto zao. Kwa hiyo Kisesa hatuna muda mrefu hapa, mtapata nini? Gari. Kubwa Kisesa, sisi mkoa tumekwisha anza kuweka utaratibu wa kuweka nyongeza kubwa ya askari hapa. Kama ameshaletwa gazetted officer, ina maana sasa sisi tunawajibika sasa kuhakikisha kwamba kituo hiki kinakuwa na askari wa kutosha. Sio muda mrefu tutaanza kuongeza askari hapa Kisesa. Na sasa hivi niwaambie, jeshi la polisi liko katika utaratibu wa kuajiri watu wengi zaidi. Sasa hivi tunapoongea watu wako chuoni kule, idadi ya kutosha. Tunategemea wakimaliza kozi wataongezeka katika mikoa yetu ili vituo kama hivi vipate askari wa kutosha. Kwa hiyo msiendelee kulialia, kupiga kelele, kufanya nini. Hapa askari wa kutosha watamwagwa ambao watakuwa na uwezo wa kutatua changamoto mbalimbali za ulinzi na usalama katika maeneo yetu.
Hi guys, kwa majina naitwa Paulina Bakari, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College, nasoma kozi ya makeup. Kwa sasa nina mwezi mmoja na nusu. Nimejifanyia makeup mwenyewe, najua kufunga maremba, nachora wanja mzuri, tunabadilisha pia mitindo ya nywele. Pia napenda kuwakaribisha wanafunzi wote wa jinsia zote, wanawake kwa wanaume, tuje tujifunze Nifo Beauty College. Mnapitwa na mambo mengi, mambo mazuri jamani. Waini, hii ndo nafasi yetu. Usibweteke nyumbani. Chuo chetu kipo Mwanza, mitaa ya Uhuru, karibu na Deluxe Hotel. Wote tunawakaribisha, tunawapenda. Bye.
Chuo cha Nifo Beauty College kipo Mwanza, barabara ya Uhuru.
Hello, kwa majina naitwa Eda Joseph, ni mwanafunzi wa Nifo Beauty College. Ni mwanafunzi ninayeishi hostel. Mazingira ya hostel ni mazuri, pia ni salama kwa mwanafunzi.
Nina muda wa miezi 2 sasa na ninajua makeup aina zote na ninaweza kupamba biharusi, mabridals wake, kila kitu. Walimu wetu ni walimu wazuri, wanaelekeza vizuri. Pia mazingira ya kujifunzia ni rafiki kwa mwanafunzi. Napenda kuwakaribisha wadada, warembo, mje mjifunze kozi ya urembo kwa sababu inalipa hapa mjini kwa sasa hivi. Pia ni nzuri, karibuni sana. Ada za hapa chuoni ni nafuu, unaweza ukalipa kwa awamu pia. Asanteni.
Tupigie simu 0759665555 au 0677555550. Karibuni sana Nifo Beauty College.
Ya urembo wa wanawake. Tunasuka nywele za aina zote, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup na full makeup. Saluni yetu iko maeneo ya NBC Rebate karibu na Msua Pharmacy. Tunapokea wanafunzi wa field. Kwa mfano kama hapa tuna wanafunzi waliotoka kwa Flora Nifo. Ni wanafunzi wazuri sana, ni waelewa, wana nidhamu na wameshajua kila kitu, hasa hasa kwa masuala ya nywele. Kama unavyoona hapa wako na wateja wanawahudumia vizuri na wateja wanafurahia huduma zao. Wanafunzi wa Nifo Beauty College wana nidhamu nzuri, na pia kwa upande wangu naona pia hapa saluni wamenirahisishia baadhi ya kazi, kwa sababu wanapofanya field si kwamba wanalipwa, wanafanya field bure, wanajihudumia kila kitu, lakini pia wananisaidia kwa kazi za kuwahudumia wateja wangu na wanafurahia huduma pia za Home Beauty. Napenda niwashauri wazazi wenye mabinti, msikae nao nyumbani, wapelekeni Nifo Beauty College wapate mafunzo, nasi Home Beauty pia tutawapokea kwa ajili ya kuwapa uzoefu zaidi.